Amen. Karibu sana baba. Hebu tumshangilie Mungu wetu. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako namna hii. Pigia Yesu makofi. Basi na mimi nazo shukrani nyingi kwa Mungu kwa jinsi ambavyo ametupigania mpaka tumefika tarehe ya leo. Lakini pia nimshukuru mchungaji pamoja na uongozi wake kunipa nafasi ya kusimama madhabahuni. Mimi sijawahi kuzoea kusimama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naweza nikasimama mahali popote, lakini madhabahuni hakunaga mazoea. Kwa sababu madhabahuni ni eneo lingine la tofauti kabisa. Linamuhusu Mungu na mwanadamu. Maeneo mengine mtu unaweza ukacheza cheza, lakini sio madhabahuni. Kwa hiyo madhabahuni ni mahali pa kuheshimu kuliko kwenye majukwaa mengine yoyote. Majukwaa ya siasa watu huwa wanatukanana, wanafanya kila kitu wanachoweza. Lakini madhabahuni ni mahali ambapo panahitaji nidhamu ya hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hata lugha inayotumika madhabahuni ni tofauti na lugha zingine. Mwaka fulani tulikuwa kwenye uchaguzi, tulikuwa kwenye kampeni za uchaguzi. Akatoka mtumishi mmoja kutoka Dar es Salaam kwenda kumnadi mgombea. Watu niliokuwa nimezunguka, wamenizunguka, wakasema unamwona yule mlokole. Sikiliza hata Kiswahili anachoongea. Aliposimama akasema jioni ya leo. Nikasema kumbe kuna mpaka lugha tunazoongea ambazo zinafahamika na mataifa kwamba hizi sio za kwetu, ni za wale. Lakini tukirudi kwenye Biblia, Petro alipokuwa kwenye ule mchanganyiko wa watu wakati Yesu anaenda kuteswa, mtu mmoja alisema huyu naye ni mmoja wapo, akasema hapana. Wakasema sikiliza hata anavyozungumza. Lakini aliponyanyuka pia akaondoka, wakasema hata tembea yake inaonyesha kwamba huyu ni mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe sisi Mungu ametutofautisha na dunia. Ametufanya watu yani special kabisa. Hata kuongea kwetu, hata kunena kwetu. Na niseme tu kwamba madhabahu yoyote, iwe ya giza, iwe ya nuru, huwezi kuwa kinyume nayo alafu ile madhabahu ikakupigania, halafu ile madhabahu ikakutetea, halafu ile madhabahu ikakubariki. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu lazima iwe na Mungu wa madhabahu. Sio ujumbe wangu, lakini haya yametokea niyaseme. Madhabahu lazima iwe na kuhani wa madhabahu. Watu wangapi? Wawili, si ndio jamani? Alafu mtu wa tatu ni mshirika wa madhabahu au washirika wa ile madhabahu. Alafu kuna nguvu ya madhabahu husika. Lakini kuna moto wa madhabahu. Lakini moto husababishwa na sadaka zinazotolewa kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na maana kwamba huwezi kuwa kinyume na madhabahu alafu ile madhabahu ukataka ikutetee au ikupiganie. Na kati ya vitu ambavyo Mungu amenisaidia kwa kiwango kikubwa sana, huwa sitamani madhabahuni. Na huwa sinaga tabia ya kuwanyooshea watumishi vidole, sipendi. Yaani kati ya vitu ambavyo sipendi, we niache na biashara yangu. Kwa sababu ninaelewa tatizo lake. Yaani ukitaka kufa haraka, pigana hivyo vita. Sauli anakosea sana, lakini Daudi anamkuta mahali mpaka yani anakuwa kama mateka, anakata upindo wa vazi lake, lakini Daudi anasema hata hivyo nimekosea tu, sikustahili. Anajua kabisa huyu mtu ameshakosea na kakataliwa na Mungu, lakini wewe umhukumue, who are you by the way? Wewe ni nani? Kwa sababu hukumu ya mtumishi yeyote awe yani wa namna yote inahusika na Mungu peke yake, lakini haihusiki na mwanadamu.
Amina.
Mtumishi mmoja alinionya siku moja, akaniambia hata ungemkuta ameshika ile ndogo anaipiga hivi, jifanye kama hujamuona, alafu nenda ukapige magoti umlilie Mungu sana, lakini usiende kutangaza kwamba nimemkuta eti mtumishi fulani anapiga ile ndogo. Kwa sababu utakapomwombea Mungu, Mungu ana sababu ya kumrejesha, au Mungu ana sababu ya kufanya jambo lolote. Kwa hiyo hiyo si nimekusaidia eh? Alafu na mimi pia itanisaidia. Yaani ukitaka maisha yako yaende vizuri, kuna vita vingine haitakiwi upigane kabisa. Hata ukikuta watu mahali wanaongea, unapita pembeni ili kuyaponya maisha yako wewe na familia yako. Kwa sababu Mungu hasaidiwi, huwezi kumsaidia Mungu.
Amina.
Unajua kwenye nyakati tunazoishi kuna vitu vinafanyika saa nyingine ukisikia mpaka sikio linawasha. Nilikutana na mtumishi mmoja siku moja, akanikumbatia akaniambia, rafiki yangu mpendwa, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Akaniambia juzi kuna neno nitaka kukuambia lakini nikazuilika. Leo nakuambia. Nikamwambia ehe, leta habari. Akaniambia nimeenda kukupigia tatu kavu. Lakini alichoniambia Mungu, oh, ole wangu. Nikasema kuna watumishi siku hizi wanaenda kufunga na kuomba kwa sababu ya kumshughulikia mtumishi mwenzake. Yaani badala ya kwenda kuomba na kufunga kwa sababu ya kuliombea taifa, kuliombea kanisa, kuombea wagonjwa ili Mungu awaponye, kuombea yatima na wajane ili Mungu awasaidie kwenye dhiki zao na taabu zao, mtu anaenda kuomba ili kumshughulikia mtu kwenye maombi. Unaenda kumwomba Mungu wa namna gani? Akaniambia alichoniambia Mungu, akaniambia mwache yule ni mwanangu. Na kitu tulichohitilafiana, alikuwa akisimama kwenye ile huduma ambayo sisi tulikuwa tunasimama naye, anawapiga watu, anararua, anawatawanya. Sasa siku moja akaniambia, mtumishi, njoo waombee watu. Nikamwambia siji. Sinaga unafiki alafu. Nikamwambia siji. Akanitoa nje akaniambia, wewe huwa kinyume changu. Nikamwambia mimi huwa kinyume na tabia yako, lakini wewe kama wewe sina tatizo na wewe. Mimi naweza nikachukia tabia ya mtu lakini simchukii mtu. Yesu asifiwe sana. Chukia tabia ya mtu isiyokupendeza. Chukia tabia ya usengenyaji. Yaani chukia vikao visivyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Mungu atusaidie hapa kwa sababu nataka nizungumze, tukumbushane kuhusu neno. Nataka nizungumze kwa habari ya neno la Mungu. Kulihifadhi neno la Mungu. Neno ambalo ni kielelezo cha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia hii tuliopewa ni mwongozo, ni katiba ya mbingu, ni mwongozo wa hapa mpaka maisha yetu ya milele. Maisha yetu yatakapokoma, huu ndio unatakiwa uwe mwongozo na kielelezo cha maisha yetu. Hata ungepanda mlima, ujue kwamba hili neno limeniambia hata hapa Mungu yupo, kwa sababu atanishika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Nikishuka kwenye bonde, hapo pia yupo. Nikipita kwenye maji mengi, unaangalia neno linakwambia nini? Mwongozo wa kutosha. Yaani kati ya vitabu ambavyo ni utoshelevu na ni neno la kweli la Mungu ni Biblia. Mtu asikudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni maandiko matakatifu ya Biblia. Na Biblia kwenye kitabu cha Ebrania mlango wa 11 ile mistari ya kwanza pale, mstari wa kwanza na wa pili kama sikosei, anasema kwa imani tunajua kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Yaani vitu vyote unavyoviona hivi, neno la Mungu ndilo lililotumika. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno ni nini? Neno ni Yesu. Si ndio jamani? Yaani Yesu ndio neno la Mungu. Alipokuwa anatamka, kuna malaika walikuwa wanatoka wanafanya kazi ya utendaji. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana mlango ule wa kwanza anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ina maana neno asingekuwepo, uumbaji usingefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo neno sasa nataka tukumbushane na tukumbushane kwamba lazima ulisikilize na ulitii na kulitendea kazi na kulihifadhi kwenye maisha yako, ulalapo, utembeapo. Ikiwezekana hata kwenye miimo ya milango unaliweka hapo, ili ukinyanyuka tu, ukinyanyua macho unalisoma, linakuwa ndilo chakula cha kwanza.
Kabla hujanywa chai asubuhi, hilo neno umeshaliona, umelitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe hulitazama neno. Yaani Mungu hana kitu anachokitazama. Akitaka kufanya jambo lolote, lazima arudi kwenye neno. Lazima akumbuke kwamba kuna kitu nimezungumza juu ya huyu mtu. Mtu yeyote aliyeokoka kuna neno Mungu alizungumza naye. Si ndio jamani? Kwa sababu imani tulionayo Biblia inasema huja kwa kusikia, na kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Hiyo ndio imani tulionayo. Sasa mtu anapomwamini Yesu yeyote yule, sio mtu wa dini. Mchungaji alitufundisha kwamba kuna mtu wa dini, kuna na Mkristo tu, lakini kuna Wakristo wa Kristo, wafuasi wa Kristo. Huyo mtu mwenye agano lazima kuna neno limesimama na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka 96, inaweza ikawa ni miaka mingi kidogo. Mwaka 96 nikiwa kwenye maombi ya siku 4 ya kufunga na kuomba, ile siku ya tatu nikasikia sauti inaniambia, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa ni afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. Lile neno likanichanganya, na hata nilipotoka kwenye maombi kwa sababu ya ule uchanga, nikawafuata watumishi wangu nikawauliza, sasa nimetenda dhambi gani tena? Wakaniambia kwa nini? Nikamwambia nimeenda kwenye maombi, lakini nilichoambiwa, nimeambiwa nisiwe mwenye hekima machoni pangu, lakini nimmche Bwana nikajiepushe na uovu. Ndio watumishi wakanikalisha, wakawa wananifundisha, wakaniambia sio kwamba umetenda dhambi, lakini maana yake Mungu anataka uepuke, ukae mbali na dhambi. Hii itakuwa ni afya mwilini pako na mafuta kwenye mifupa yako. Ina maana hilo ni agano ambalo Mungu ameweka kati yako na wewe. Usimame kwenye nafasi ulitimize, alafu Mungu naye asimame kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tatizo langu nikimtenda Mungu dhambi, ataondoka kwenye ile nafasi ya kuniponya na kunisaidia. Lakini nikiishi maisha ya kumcha Bwana, basi Mungu atasimama kwenye nafasi yake, kwa sababu mwanadamu anatakiwa afanye wajibu wake kwa Mungu, na Mungu naye ana wajibu wake ambaye anataka afanye kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Unajua watu wameshazoea kusema kwamba tutabarikiwa, lakini vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Mungu hawezi kukubariki tu hivi hivi, lazima kuna kigezo atazingatia. Akisema kwamba mimi ni Mungu nikuponyaye, angalia hiyo mistari iliyoanza hapo juu, anasema ikiwa mtaisikiza sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii na kufanya maagizo yake, ndipo mimi Mungu nitakufanyaje?
Amen.
Nitakuponya. Lakini sasa sisi huwa tunachukulia juu juu, lakini Mungu sio wa hivyo. Analitazama neno, umefanya nini na yeye akutendee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe ukimpenda Mungu ni sawa kabisa, Mungu naye atakupenda. Lakini ukitaka Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako, lazima uwe na bidii ya kumtafuta.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nini? Uonyeshe bidii. Na tunaishi kwenye nyakati za hatari kabisa. Lakini sidhani kama watu walioko wako hivyo. Kuna watu sasa hivi wanatembea na vichupa vya mafuta. Nilimwambia mama mmoja, huo ni uvivu kabisa, tena haifai. Na aliniambia jana, nimehisi mkono wangu umeuma hapa, nikachukua tu mafuta ya upako nikapaka. Nikamwambia huo ni uvivu, alafu ni upotevu usiokuwa na maana. Kwani neno linakwambiaje? Ukisikia mahali panauma uweke mkono uombee upone kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu. Lakini sasa hivi kwa sababu ya uharibifu ulioko duniani na kwa sababu ya staili za maisha zilizoko, mtu anatembea na kichupa hapa kwamba akihisi tu, hata kama ametenguka tu kwa bahati mbaya, anasema napaka hapo mafuta. Lakini inatakiwa neno la Mungu ndio lituponye.
Mama mmoja aliniletea maji akaniambia, mtumishi, nimeleta haya maji uniombee kwa sababu mguu wangu hapa kwenye paja unauma. Nikamwambia kama ulijua kwamba ukipaka maji utapona, si ungepaka huko nyumbani kwako? Akaniambia nimekuletea wewe kwa sababu sasa kuomba mimi siwezi. Nikamwambia sasa sikuombei. Kwani akaniambia kwani ulitaka kufanyaje? Nikamwambia mimi nitaka nikuwekee mkono kwa jina la Bwana alafu upone. Wewe unaniletea maji. Akayamwaga yale maji, akaniambia niombee basi. Nikamwombea, nikamwambia hebu jicheki. Akaniambia umeshapona. Nikamwambia hicho ndicho Mungu anachotaka. Sio habari ya kuniletea maji, ungeoga nyumbani kwako alafu upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi hiki tunachoishi kinatakiwa mashujaa ambao wataliishi neno la Mungu na watu wengine waone dhahiri kwamba kumbe neno la Mungu ni uweza uliopitiliza. Neno la Mungu ndo kila kitu. Neno la Mungu ndo linaloumba. Anapougua mtu alafu akaombewa mifupa ikapona, ina maana neno linaumba kwa jina la Yesu. Anapoombewa mgonjwa ambaye ana kidonda kimekataa kupona kwa jina la Yesu, ina maana neno la Mungu mpaka hapo linaumba, mpaka sasa linaumba tunapoongea. Watu wanasema Mungu alisema zamani tu, Mungu aliponya zamani tu, lakini si kweli.
Amen.
Mungu anaponya mpaka sasa hivi tunavyoongea. Mungu anatenda miujiza mpaka sasa hivi.
Amen.
Alafu mbaya sana ilivyo sasa hivi, shetani amepewa nafasi kubwa sana. Yaani watu wameona kwamba Mungu hawezi tena kuperform, hawezi tena kutenda miujiza. Anayetenda miujiza ni shetani. Lakini kanisa kama kanisa lazima tusimame kwenye nafasi ya kujua kwamba anayelithibitisha neno lake kwa ishara, miujiza na maajabu ni Mungu wa mbinguni kupitia jina la Yesu na sio vinginevyo. Sisi ndio inatakiwa tufanye jambo alafu mataifa waone. Kuna watumishi wa Mungu walienda porini kule wakakutana na wale watu wa porini, watu wanaoitwa Bushmen, Wahadzabe. Wale Wahadzabe wakasema sisi tunaye Mungu ambaye masaa matatu tunaweza tukaung'oa ule mti na mizizi yake. Wale watumishi wakawaambia, hebu sikilizeni, tunaweza kufanya muda mfupi zaidi ya huo, lakini tunawapa kwanza masaa matatu halafu muung'oe huo mti. Wakafanya mambo yao, baada ya masaa matatu mti ukang'oka. Lakini wale watumishi wakawaambia, sisi tunatumia sekunde kwa sababu Mungu wetu hayuko mbali kama wa kwenu mlivyomuita. Wakasema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunatamka huo mti ung'oke na mizizi yake sasa hivi. Mti ukang'oka, wakauona unaanguka kaka kaka, ukaenda chini. Wale watu wakasema, ikiwa Mungu wenu anaweza kuung'oa mti kwa sekunde, basi tuna sababu ya kumfuata huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi watu wameshapotezwa kwa namna ya tofauti kabisa. Kanisa la leo tumeshindwa kujua kwamba neno hili lililotuokoa linaweza kututendea mambo makuu yasiyoweza kufikirika kwa akili za kibinadamu.
Amen.
Yaani tumejisahau. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tumejisahau. Lakini niendelee. Ebrania mlango ule wa 4 mstari wa 12. Hebu mtu mmoja asome. Alafu mwingine afungue Kumbukumbu la Torati 30:14. Yule aliyepata Ebrania 4:12.
Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, la choma hata kuzigawa nafsi na roho na mafuta ya mifupani. Wala hakuna kitu chochote unaweza ukamficha mtu mwenye neno la Mungu, hata kama ni wazo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote, na sio maandiko. Unajua kuna watu mpaka wa upande wa pili wamesoma maandiko lakini hawana neno.
Hili neno, kwa nini Biblia inakuambia kwamba likae ndani yako kwa wingi katika hekima yote? Ni Roho Mtakatifu ambaye huliuisha hilo neno. Sababu Biblia inasema maandiko huua, bali Roho anauisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ukikimbizana navyo utajikuta umeenda pabaya. Unaweza ukasoma useme kwamba kwa sababu mimi ni maskini inatakiwa ninywe kidogo ili nisahau taabu. Soma neno ulielewe, mwambie Roho Mtakatifu aliuishe. Na kuna siku moja tulikuwa tunafundishwa hapa asubuhi kwamba ishara zile, hata ukila kitu cha kufisha hakitakudhuru kabisa, lakini usifanye kiburi. Sio unakula tu. Roho Mtakatifu anaweza akakwambia usile hiyo. Sasa ukila utakufa. Japokuwa neno limesema kwamba, andiko limesema kwamba hata ukila kitu cha kufisha hakitakudhuru. Lazima umsikilize Roho Mtakatifu wa Mungu. Kuna wapendwa walienda kwenye sherehe. Yule mtumishi mmoja akaambiwa kwenye hicho chakula unachokula, hiyo ndizi ya kurosti usiile. Akasema sasa nimekula chakula chote alafu nikibakiza hii ndizi itakuwaje? Sasa ule ubinadamu, lakini ndani anaambiwa usile. Alipokula ile ndizi, saa hiyo hiyo akasikia tumbo, kaenda uana akatapika mara ya kwanza, mara ya pili yuko hoi. Alienda kuzungumza hayo maneno hospitali kwamba niliambiwa nisile ile ndizi, lakini nikafanya ubinadamu na akafa. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyaje? Akafa. Kwa hiyo neno na Roho Mtakatifu, neno la Mungu likae ndani katika hekima yote, kwa sababu kuna mahali utakuwa unafahamu kweli neno linakwambiaje, lakini Roho Mtakatifu kuna kitu anaweza akakunongoneza cha zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka michache ya hapa nyuma nilikutana na binti mmoja. Yule binti akaniambia, mtumishi, nilikuwa nakutafuta kuanzia jana, yamenishinda, nimevumilia mpaka nimeshindwa. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia ninatokwa na damu miezi miwili na nusu mpaka hapa tulipo sasa hivi. Na mimi siku hiyo hata chai yenyewe sijanywa. Halafu siko kwenye maombi ya kufunga. Unajua saa ambayo hauko kwenye maombi ya kufunga njaa inavyouma, si ndio? Kwa hiyo mpaka nahisi kutetemeka. Lakini mtu anakuja ananiambia nimuombee. Nikamwambia yule binti siwezi. Yaani hapa nilipo nimechoka mpaka natetemeka. Saa 8 za mchana hiyo. Kwa hiyo ninachotaka kufanya, nataka nirudi chumbani kwangu nikalale hapo nimtafakari Mungu. Nikaondoka kutoka hapa na getini, nikasikia sauti inaniambia utakuwa umekosa huruma. Nilipogeuka nyuma, nikamwona yule binti amesimama hivi, amekunja mikono ananiangalia. Nikageuka nikarudi. Nikaenda kwa mama mmoja nikamwambia naomba mahali nimwombee huyo binti. Sasa kwa sababu nilikuwa nafahamika, yule mama akaniambia ingia hapo. Nikaenda nikamwombea yule binti maneno machache. Sasa ni ile ujue kwamba Mungu ategemee watumishi wake, anategemea ile neema yake tu kwamba ifanye kazi. Nikasema, Mungu naomba umrehemu, halafu umponye. Nikaweka mkono wangu hapa kwenye kitovu nikasema hilo jito la damu nalifunga kwa jina la Yesu. Nikaondoka nikamwacha yule binti. Saa 2 kasoro naenda kwenye maombi, akanipigia simu. Akaniambia saa ile ile uliponiwekea mkono ile damu ilikatika.
Amen.
Naomba nikupelekee pesa ya kula mahali fulani kwa sababu ulisema kwamba una njaa. Nikamwambia sawa. Nilipokata simu nikaambiwa usiguse. Nikaambiwa usiguse hiyo pesa wala usile kitu chochote kutoka kwenye mkono wake. Nikampigia simu nikamwambia naomba usipeleke hiyo pesa mahali fulani kwa sababu sitaenda kuichukua wala sitagusa chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikaenda zangu kwenye huduma. Miezi miwili iliyofuata ndo nilikuja kujua kwa nini nilikatazwa kwamba nisile ile pesa. Kwa sababu nilijua na kilichomsababishia tatizo, sababu siku ile mimi nimemuombea nikaachana naye, wala sikumuoji chochote, wala sikutaka kujua chochote.
Lakini miezi miwili baadaye ndo nikajua tatizo lililompelekea mpaka akapata hilo tatizo. Lakini ninachotaka kusema, lazima umsikilize Mungu, maana Mungu anazungumza kutoka neno lake, na saa nyingine kuna maelekezo atakupa binafsi kulingana na jinsi ambavyo unatembea na Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unafikiri nilidumu tu na njaa au kukosa hela? Saa nyingine watumishi wa Mungu jamani, mimi kwa nini nawaogopa? Kuna saa wanamtumikia Mungu lakini maisha yao wana miiba. Mimi nikiwa Karatu namtumikia Mungu, nilikuwa naongea na kina Mama Ronaldo siku moja. Nikamwambia mimi wanakuja watu kwa msafara na waombea Mungu anawafungua, lakini biashara yangu sipati chochote. Miezi 6 kuna mama anatutunza. Kila siku anatupa nauli, anatufungia na chapati 4. Alafu ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Lakini Mungu karuhusu, unafanyaje? Na haitakiwi umwache Mungu mpaka hapo. Inatakiwa bado ulishike neno la Mungu. Inatakiwa bado usimame kwenye kusudi la Mungu. Inatakiwa bado ukiri kwamba mimi ni tajiri, mimi ni mfalme, mimi ni mwana wa aliye juu, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Kuna mtu maisha tu kidogo anasema huyu Mungu afai. Hapana. Waulize wale waliotutangulia mashujaa wa imani, watakwambia mapito waliopita. Sisi hata nukta. Siku moja nilikuwa najiuliza nikasema hivi tutaenda kukaa nao kiti kimoja huko mbinguni? Sisi watu tunakula machapati, sisi mtoto. Wale wengine waliishi tu porini. Lakini naye akishuka mtaani kwa sababu ya lile neno alilolibeba ambalo ni upanga ukatao kuwili, watu wanaanza kutetemeka. Elia anaenda kushusha wapi moto? Kwa sababu ni mtu ambaye hata ulimwengu haukustahili kuwa naye. Lakini siku hizi sisi tunataka kujipendeza na ulimwengu. Mungu asaidie sana. Yaani wanaingia mbinguni watu mashujaa ambao wamejikana na ulimwengu. Hivyo nafikiri Biblia inavyosema kwamba msichangamane na wazinzi, unafikiri hilo ni jambo la kawaida? Na anasema sisemi kwa habari ya wazinzi walioko nje, walioko huku ndani. Sio hapa ndani Ni kwamba natoa mfano. Huku ndani saa wapo. Walioko ndani. Na inaenda mbele nasema hata salamu msiwape. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo ni hatari. Wale walioko kule nje inatakiwa tule nao, tunywe nao, na saa nyingine tupate namna ya kupenyeza neno la Mungu. Tuambie kwamba ndugu, huko tuliko sisi ni raha, sababu Yesu ametufungua kwenye vifungo, ametuweka huru, ametutenga mbali na dhambi. Lakini walioko ndani, nasema ndani ndani ya kanisa, sio ndani ya hili jengo eti, ndani ya kanisa. Na kama uko hapa upone kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu saa nyingine neno la Mungu linapotaka kushuka kutuhudumia, kuna mtu mmoja anazuia, kwa sababu ile nguvu ya Mungu inaposhuka, badala ya kushuka kuwahudumia watoto wa Mungu, inashuka kupambana na vijitu vingine vingine ambavyo visingestahili kuwepo katikati ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alitaka tukija hapa tukinyanyua mikono tunakuwa na connection na mbingu, yani hakuna kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno, kwamba tunaishi neno, tunalitunza neno. Na kuna watu, ile ya kumbukumbu sijui kama kuna mtu alipata. Jamani, leo mbarikiwe, muda mzuri sana. Kwa hiyo nafikiri nitamaliza haya maandiko. Kumbukumbu 30:14 kuna mtu alipata?
Neno la Bwana linasema, lakini neno li karibu nawe sana, ili katika kinywa chako na moyo wako, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
Li katika Sawa.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno li karibu nawe sana, li katika moyo wako na katika kinywa chako, ili upate kulifanya. Kulifanya ni kulikiri, sio unasema mimi ni mgonjwa tu, mimi ni maskini tu, mimi ni kusema mimi ni mzima kwa sababu Yesu amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mimi ni tajiri kwa sababu Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Mimi ni wa juu na sio wa chini. Yaani hayo ndo maneno ya kukiri. Hasa unapolikiri lile neno linafanyika halisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipindi hicho natembea sina hata 10 mfukoni. Jamani, mimi huwa napenda Kama mchungaji anavyosemaga, anapendaga kushuhudia kule alikotoka. Hayo ndo maisha, mahubiri mazuri. Kwa sababu mtu atakapokuangalia alafu akakompea, kuna kitu atajifunza. Mimi natembea sina 10 mfukoni, lakini kwenye maombi unakuta naongoza watu, naombea watu, watu wanabarikiwa. Alafu na mimi mwenyewe nasema mimi ni tajiri na zaidi ya matajiri wa ulimwengu, ni msomi zaidi ya wasomi walioko ulimwenguni, lakini sina hili wala lile. Lakini imani inataka ukiri yale yasiyokuwepo kana kwamba yamesha kuwepo. Hiyo ndio imani. Sio unakiri mimi ni tajiri wakati umeweka burunguto hapa mfukoni unasema mimi ni tajiri. Huo ni ubinadamu tu, ni ujinga fulani tu. Hamna lolote. Yaani mbingu ikikutazama inasema huyu anakiri kwamba ni tajiri kwa sababu tayari anazo. Ilitakiwa akiri jana kwamba mimi ni tajiri wakati huna chochote, alafu mbingu ikikutazama malaika wanashangilia kwamba huyu anakiri sawasawa na neno la baba yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani. Hilo ndio neno. Na Yoshua aliambiwa maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako, bali utayakiri usiku na mchana upate kufanikiwa na kustawi sana sana. Hili neno, yaani ukifanikiwa kulitafakari na unaliamini, unafanikiwa na kustawi sana sana. Biblia Mungu anataka wakati ulimwengu unalia, sisi tucheke. Wakati wao wanacheka na kushangilia, sisi tulie. Bwana Yesu asifiwe. Kama jana sisi tulilia alafu wakatucheka kwamba wale watu wa kulia, inatakiwa sisi tucheke wakati janga limekwisha kufika, halafu saa hiyo ndo tunacheka, tunafurahia kwa sababu tunajua tayari sisi tumeshajiweka wakfu kwa Mungu wetu. Kuna mambo tumeshamweleza Mungu wetu, na hapa kwenye huu moto tunapita salama, na kwenye haya maji tunavuka salama, kwa sababu Mungu tuliye naye ametuahidia kwamba hata tunapopita kwenye maji mengi hayatatugarikisha, na kwenye moto, mwali wa moto hautatuteketeza. Ndio saa hiyo dunia inalia, sisi saa hiyo tunacheka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tulikiri. Kulihifadhi ni kulikiri. Unalijenga ndani, unalihifadhi ndani, linakuwa ni maisha yako. Hata kwa mfano kama si wafanyabiashara, huwa ndo tunaharibu kuliko tena, hasa hizi biashara za kwetu hizi. Yaani hata ukimkuta mtu kaweka dola 200 hapa mfukoni, nenda muendee, anakuambia biashara ni mbaya kuliko. Sasa mimi nawaambiaga, si ndio Baba Joshua? Sasa mimi nawaambiaga watu yaani mnaendelea kuifanya mbaya kila siku. Hata kama Mungu anataka aipendezeshe iwe nzuri, istawi, ase Dani kule amenyenyoka kisa kwa sababu anajua dola anazo hapo kwenye mkoba, anakwambia mtumishi, hali ni mbaya kabisa, hata hazionekani, lakini anazo hapo kwenye mkoba zimejaa. Kumbe ilitakiwa waseme tu haleluya, Bwana ni mwema kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anataka tukiri hivyo. Na afya njema tunaishi vizuri. Kuna sehemu niliishi. Kuna sehemu niliishi nikakuta watu wana mazoea mabaya kabisa. Yaani ukimsalimia mtu ile asubuhi anakwambia tumeamka tu vizuri, lakini zile ndoa la jeu usiku. Yaani yale magonjwa ya usiku. Sasa magonjwa ya usiku ni yapi? Mungu asaidie sana. Yaani kila siku mtu anakiri tu anasema yale magonjwa ya usiku. Sasa magonjwa ya usiku. Lakini kwetu sisi hatuna magonjwa ya usiku wala ya mchana. Na jana nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikamwambia vitu vyote vibaya vibaya, vichafu vichafu havitokani na Mungu wetu. Vitu vyote vizuri vizuri na vya kupendeza ndio vinatokana na Mungu wetu. Kama ni uzima na afya njema, utajiri na heshima vinatokana na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anakira anasema, huu ni ugonjwa wa Mungu. Mungu tu ndiye ametupa. Mungu hajawahi kumpa mtu ugonjwa. Mungu anampa mtu uzima.
Amen.
Mungu hajawahi kumpa mtu umaskini. Mungu anampa mtu utajiri.
Amen.
Kuna vitu vikiruhusika kwenye maisha ya mtu, labda kwa sababu njia yake imesababisha, imeruhusu. Ndio maana Yesu alipomwombea mtu fulani akamwambia enenda zako usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba sio Mungu amekuletea ugonjwa, lakini dhambi ndio iliyokuletea ugonjwa.
Mimi huwa sipendi, yani huwa hainipendezi, nafikiri hata haimpendezi Mungu. Kila siku unawekewa mkono. Jumapili inayokuja unawekewa mkono. Ukienda kwenye mkutano wa Injili, alafu nafikiri wachungaji wanajisikiaje vibaya. Hivyo nafikiri Mzee Shedrack hapa akiona mshirika wake ameenda kwenye mkutano wa mtu alafu anapeleka kichwa hivi na yeye ni mgonjwa, unafikiri anajisikiaje? Kweli sio utani, mimi nakwambia kitu halisi, hata ukimuuliza kaa naye siku nyingine umuulize, atakwambia sipendi kabisa. Kuna vitu vya kwetu huku ndani hata kushuhudia haitakiwi uende kule nje uanze kushuhudia kwamba jamani, jana jinamizi lilikuja likanivunja mguu, lakini leo nimeamka tu kidogo, afadhali afadhali. Jinamizi. Siku moja nilikuwa nahubiri miaka ya 90 kule kule Karatu, nikahubiri nikasema mimi sitaki mtu aje hapa madhabahuni alafu aanze kusema kwamba jinamizi usiku limenikandamiza, lakini namshukuru Mungu tu nimeamka vizuri asubuhi. Sitaki ushuhuda wa namna hapa madhabahuni. Nikasema mchawi, mimi ninapokaa mchawi afiki mlangoni, anakuja kutafuta nini? Kwanza akapitia wapi? Bibi mmoja akanifuata pale nje, na yumo humo humo, sio umwe humo kule, akaniambia, wewe kijana, nyumbani kwako ni wapi? Alafu kuna shemasi amekaa hapo pembeni yangu akanikonyeza hivi. Akaniambia, unamfahamu bibi? Nikamwambia simfahamu wala sitaki kumjua. Nikamwambia bibi, nisikilize. Unashuka na hii barabara, ukifika barabara ya vumbi unakatisha kwa mzee fulani, choo hiki hapa, chumba cha kwanza ni cha kwangu. Nikaachana naye. Imeisha miezi mitatu ili ujue kwamba yule bibi alikuwa serious kabisa kuja kunishambulia, kuja kupima kwamba huyu kijana anasema mchawi afike mlangoni kwake, na hata hapa anasema mlangoni kwangu mchawi hawezi kanyaga. Hata sasa ninakiri hilo. Akaja nikamkuta yuko na baba mmoja anashona viatu. Na huyo baba naye ni mtu wa huku. Akaniambia, akaniita kwa jina la huko kwao, akaniambia Garma, ulisema chumba chako kiko wapi? Nikamwambia unaona sasa hapa ni karibu. Nikamwambia unashuka na hii barabara ya vumbi, unakatisha hivi unaingia pale kwenye nyumba za mzee fulani. Hicho cha kwanza kutoka chooni ndo cha kwangu. Akaniuliza mke wako na watoto wako pale? Nikamwambia la, mke wangu na watoto wako Arusha, lakini niko mwenyewe. Nikamwambia wewe njoo utanikuta, tuko tumejaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba alishajaribu katika roho akashindwa. Sasa alitaka kuhakikisha kama familia yangu iko pale awatembelee mchana. Hata ukija mchana unapigwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu tuliye naye si wa kawaida. Hapo umeshaambiwa neno la Mungu li hai. Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. La choma hata kuzigawa nafsi na roho na mafuta ya mifupani, wala hakuna cha kusitirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja nilikuwa nimepiga magoti ukuta huu, akatokea huku siku ya Bible study, nikasikia giza kubwa linakuja, anakuja kuniwekea mikono, na mimi nikanyanyuka kule kwenye maombi nikasema kwa jina la Yesu. Akanyanyuka akaenda kukaa ukuta ule kule, hakunyanyuka mpaka kipindi kikaisha. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya piga ni kupige. Lakini namshukuru Yesu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaishi lakini alitangulia mbele za haki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu wote wakulao wataliwa.
Amina.
Waliokuteka watafanyika mateka. Wanaokuwinda watafanyika mawindo. Kwa hiyo kama kuna mtu anamuwinda mtu katikati yetu hapa, atafanyika mawindo kwa jina la Yesu. Hilo ndio neno la Mungu. Unajua Mungu anataka saa nyingine tujibu mashambulizi kulitumia neno lake, sio maneno ya kibinadamu. Amesema, amenifanyia hivi na mimi nitahakikisha namfungia kanga. Amekuja kwa mashambulizi katika ulimwengu wa roho na wewe unajibu mashambulizi hivyo hivyo. Na kuna mambo mengine Mungu hataki unyamaze, ujibu hapo hapo, tit for tat. Yaani akaja mchawi akakwambia utakufa, mwambie utatangulia wewe kufa. Kwa sababu Biblia inasema mimi sitakufa bali nitaishi ili niyashuhudie matendo ya Mungu. Sasa unaniambiaje nitakufa alafu niende wapi? Siwezi kufa mimi kwa mpango wa mchawi hata siku moja. Maadamu nalo neno ili ni silaha ya hatari kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulitafakari usiku na mchana upate kufanikiwa sana sana. Na hata kama kuna watu wanakufanyia mabaya, kuna siku watatamka wenyewe. Kwa Kwamba tulishafanya 1, 2, 3 ikashindikana. Acha wakuite watakavyokuita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna na mifano ya baadhi ya watu ambao walifanikiwa kulihifadhi neno la Mungu. Mmojawapo ni Ayubu ambaye Mungu alimjivunia mbele ya shetani. Akamwambia, umemwona mtu wangu huko duniani. Duniani mahali pachafu palipojaa dhambi, matengano ya kila namna, udhalimu wa kila namna. Lakini yeye amejiepusha na uovu, anamcha Mungu, ana moyo mtimilifu na mwelekevu. Ayubu huyo, kwa sababu ya kulihifadhi neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 23 mstari wa 12 anasemaje?
Neno la Bwana linasema katika Ayubu 23 mstari wa 12, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake.
Yes.
Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema hakurudi nyuma kuiasi sheria ya Mungu, bali aliyatunza maneno ya Mungu kuliko riziki yake, kuliko biashara, kuliko ng'ombe wake, kuliko mke wake, kuliko watoto. Aliyatunza maneno ya Mungu kuliko riziki. Hebu mguse mtu na hela yake sasa hivi aliyeokoka eti. Atauweka kwanza wokovu hapo chini, alafu akushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu anakuambia hakurudi nyuma kuiasi sheria ya Mungu, bali aliyatunza maneno ya Mungu kuliko riziki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nayo ni ngumu, inahitaji moyo, inahitaji ushujaa, inahitaji ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji nini? Ujasiri. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, nilienda kwa mpendo mmoja. Akasema, tulikuwa na mchungaji mmoja, akasema, ndugu watumishi wa Mungu, mimi nimeongea na huyu mama kuanzia tulipomaliza chakula cha usiku mpaka saa 8 za usiku. Nikamwambia sasa ninarudi kule kwenye sheria, naenda kukata fimbo mzuri, naanza kukucharaza upya. Nikasikia kwanza moyo wangu umeshuka. Alafu wale walikuwa ni watu wakubwa, lakini mimi nikawakosea adabu. Nikamwambia nisikilize, acha tulia hapo hapo. Nikamwambia na sisi tukija tumepiga utatusaidiaje? Na yeye akafikiria, akavuta pumzi. Kweli. Si inatakiwa wadogo wakipiga waonye, wakalishwe kwamba msipige. Akasema basi naomba mniombee. Bwana Yesu asifiwe. Neno tu lilipungua ndani. Ustahimilivu tu ulipungua ndani. Akaona sasa ngoja aache neema ya Mungu, ngoja aliache neno hapo chini kwanza, alafu aanze kumcharaza. Sasa unafikiri hata ukimcharaza kama ni roho itatoka? Na unajuaje kama Mungu amekupa huyo mtu? Na mimi nawahurumia vijana wanaoanza maisha sasa. Mungu atusaidie.
Amina.
Maisha. Biblia inasema apataye mke, hilo ni neno, si tunazungumza neno jamani? Apataye mke apata kitu chema, tena anajipatia kibali kwa Bwana. Kitu, sio mtu Kitu. Kitu chema. Kama kaboksi fulani kazuri. Kitu chema. Kama mtu amenunua simu yake ya millions of money, kitu chema. Hiyo simu ya mamilioni, kwa sababu pia huwezi ukaifananisha na mwanamke, huwezi kufananisha na hicho kitu chema ulichopewa na Mungu. Huwezi, yani utataka uidondoshe, utataka uipigize chini hata kama umekasirika, utataka uitumbukize kwenye maji au iguswe na kitu chochote cha kuikwaruza. Kitu. Sasa si zaidi mwanamke. Alafu unapata kibali kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo saa nyingine inatakiwa akuchonge. Wewe eti mwanaume, wewe kijana wa kiume eti, mimi eti mwanaume. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe nini? Kichongeo. Ili uweze kuandika vizuri au kuchora vizuri. Kichongeo, akuchonge vizuri. Sasa hutaki kuchongwa, ukiguswa tu na wembe kidogo unataka kumzabua. Unaenda wapi? Ndo maana nimesema sisi tumefika mahali Hawa wanaoanza. Unajua nilimuona kijana mmoja amerudi nyumbani saa 5, alafu mwanamke akamwambia, umetoka wapi? Rudi ulikotoka. Lakini mimi niliishi na mama yangu. Baba anaondoka nyumbani hajaacha hata shilingi 5 ya matumizi. Lakini baba akirudi jioni anamwambia, mama lete chakula. Alafu kama ni chakula cha nyama anamwambia ongeza nyama. Baba yangu, sio baba yako wewe. Baba yako ni mzuri. Baba yangu. Siku moja mama akampa ugali, akaushika hivyo akamwambia, mimi ndo nimetoka huko nitokako, unanipa mavyakula makavu. Akaupiga ukutani. Akajisikia vibaya. Alafu wazee wa kwetu hawatendi haki hata kidogo. Unajua mila zipo tu. Lakini neno la Mungu ndo sahihi, ndo kielelezo sahihi, ndo dira ya kutufikisha anakotaka Mungu. Mama akikataliwa chakula siku 5 au wiki nzima, mama anaenda kutafuta mzee wa rika la baba, naomba ukaniombee maana mzee amekataa chakula wiki nzima. Na akikataa chakula anahama mpaka nyumba, ataenda nyumba ya kando hapo. Mungu atusaidie sana. Wazee wakija wataongea ongea, alafu wakiona makosa yanaelemea kwa mzee mwenzao watamwambia, lakini mama, huyu ni baba tu. Huyu ni baba tu, kwa hiyo muombe radhi ila arudi ndani ale chakula. Alafu nikiangalia hivyo nang'ata kidole anasema, hawa wazee hao, hawa wazee hao. Yaani najisikia vibaya. Na ndio maana mimi baada ya kuokoka nataka nibebe mzigo. Nataka niishi kama Mungu anavyotaka niishi. Nataka nipite hata kama napita kwenye moto, lakini nijue ninapita na kutoboza na Mungu kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nina mwanamke eti sio chuma, sio malaika. Lakini sijawahi hata siku moja kunyoosha hivi nisema jana iliponea hivi nimpige kofi. Unafikiri Mungu ataacha kumfundisha huyo mtu? Lazima Mungu afanyeje? Amfundishe. Piga na doti ya kanga. Ukitaka kumpiga kulwa, piga na doti ya kanga. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maisha ya kanisa jamani. Na tunatakiwa tuishi hili neno, sio nje ya neno. Lakini nizungumze, Daudi naye akaliishi neno. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Daudi huyo. Na wale ndio watu wametutangulia kwenye hii imani, kwa hiyo lazima tufate vielelezo. Lakini Samueli naye kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3:19, Biblia anasema kwamba hakuliacha neno la Mungu likaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vielelezo tosha kabisa kwamba kuna watu ambao wametutangulia na walifanikiwa. Huwezi kwenda kujitetea mbele za Mungu useme kwamba mimi unajua nilienda Zanzibar. Zanzibar ni mahali pagumu sana mtu kuokoka. Yaani huyu Mungu hajui kabisa. Kule Babeli kulikuwa ni kubaya kuliko Zanzibar. Zanzibar kuzuri. Zanzibar hapa Yerusalemu hapa hamna hata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huna utetezi wala sina utetezi. Yaani Yesu anaweza akapita mahali popote, kwenye moto anaweza akapita, kwenye maji anaweza akapita, kwenye mlima anaweza akapanda, kwenye makorongo anaweza akashuka, na akitoka ng'ambo ya pili anang'aa kama dhahabu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hili neno ni safi, ni kama fedha iliyojaribiwa karibuni mara 7 katika nchi. Hili neno. Kwa hiyo na wewe ukiwa na neno lazima ukubali kupita. Lazima ukubali kujaribiwa. Lazima ukubali kupita kwenye magumu. Lazima ukubali kuliishi neno, kuishi maisha ambayo yatakuwa yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitajika tuwe kielelezo. Mungu anataka asikie harufu ya Kristo. Maana Biblia inasema sisi ni manukato ya Kristo kwa Mungu, kwa wale wanaopotea na wale wanaookolewa. Yaani natakiwa nikifanya hivi hivi, yaani Mungu asikie kule duniani kuna harufu, kuna manukato. Yaani aone kama anamuona Kristo. Unajua niliongea na binti mmoja miaka ile ya tukifanya kazi kule Clock Tower. Niliongea na binti mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli fulani. Mpaka yule ndugu niliyekuwa naye akanivuta shati, maana alinifahamu, akaniambia, Umekengeuka? Nikamwambia, umekengeukaje? Sasa yule binti alikuwa ni wa upande wa pili wa mama mdogo. Nikamwambia wewe fulani, yani ni mzuri, unapendeza, wanaume wakikuangalia wanachanganyikiwa changanyikiwa kabisa, jinsi ulivyoumbika mzuri, binti wa watu. Sasa yule ndugu aliposikia hivyo akanivuta akaniambia, umekengeuka? Nikamwambia, nikamwambia sasa, lakini sikiliza, Mungu akikuangalia anafunga macho. Mungu akisikiliza harufu anasikia vibaya, kwa sababu unaishi maisha ya kutomtaka Mungu, maisha ya kutompenda Yesu. Yule ndugu akasema, he, kumbe ndiko ulikuwa unakuja kutobozea. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna kitu Mungu akitazama anakifurahia, anaona harufu nzuri ya manukato. Hata maombi, ndio maana Biblia inasema maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Ina maana Mungu anaziba masikio kabisa kwamba sitaki kusikia, sitaki kusikia. Lakini maombi ya mwenye haki ni kama harufu nzuri ya manukato inaenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo neno. Jamani, naenda kumalizia. Kwa hiyo hawa nao ni watu ambao wanatupa vielelezo vizuri kwamba walilihifadhi neno la Mungu, walilitunza neno la Mungu, waliishi maisha, waliliishi neno la Mungu kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukamalizie kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 3. Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wote wakaao juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hapo unapolihifadhi neno la Mungu ndani, unapoishi neno la Mungu ndani, ile saa ya kujaribiwa itakapofika, Biblia inasema nitakulinda utoke katika hiyo saa. Ina maana kwenye hiyo saa ya kujaribiwa, kama ni moto, atakulinda na huo moto usipate dhara lolote. Kama ni mafuriko, Mungu atakulinda na hayo mafuriko usipate dhara lolote, usibebwe na hayo mafuriko, usipate janga lolote kwenye maisha yako mpaka utakapotoka salama. Ina maana Mungu akisema nitakulinda utoke, anakuwekea walinzi nyuma na mbele, kulia na kushoto, kwa ajili ya kukulinda ili upate kutoka hapo kwenye hiyo saa ngumu ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nini cha faida kama hicho? Ni nini tunahitaji kwenye maisha yetu zaidi ya hiyo? Kwamba kwenye huu ulimwengu tunaoishi, wakati wa saa ngumu umuite Bwana alafu Bwana akuitikie. Umuite Bwana alafu akusaidie. Achana na elimu za kupotosha ambazo zimekuwepo duniani sasa hivi. Unajua tunaishi kwenye kipindi ambacho watu wamechakachua. Zimekuwepo injili za namna ya tofauti, yamekuwepo maisha ya namna ya tofauti. Tulijue neno la Mungu, tuliishi neno la Mungu, tumjue sana Mungu, tukawe na amani. Hapo ndipo mema yatakapotujilia. Watu wanapeperushwa na elimu tofauti, elimu mbalimbali, elimu za kigeni, kwa sababu hawana neno ndani. Likija wimbi hili, akatokea mtu anasema twende tuvuke hivi, watu wanavuka. Akafanya muujiza, watu wanafuata na ule muujiza. Lakini muujiza unaisha, ila neno la Mungu litadumu.
Amen.
Na likiwa ndani yako kwa wingi katika hekima yote, litakuongoza, litakupeleka mpaka pale ambapo Mungu anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuta mtu mmoja mahali siku moja anafundisha watu. Anawaambia kila kitu tunachokula huku duniani kina kilevi, hata ugali unaokula. Lakini siku moja akaenda mbali sana. Hapo na mimi nikasema huyu sasa hapana. Akaenda mbali sana akasema hata Mungu alishawahi kufanya ukahaba na mataifa. Nikamwambia sasa sikiliza, hebu nisomee hilo neno. Akatuonyesha hilo neno. Sasa nilipolisoma hizi Biblia ambazo zina Zina Kiingereza na Kiswahili zinasaidia. Mungu asaidie sana. Zinasaidia kwa sababu nilipolisoma lile neno ikabidi nikawasaidia wale watu waliokuwa wanapotoshwa na lile andiko. Anayezungumziwa sio Mungu. Sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama nitalipata nitakwambia. Ili ujue kwamba tunaishi kwenye kipindi cha hatari sana sana sana. Tunaishi kwenye kipindi cha hatari sana. Kuna neno linazungumza samani kidogo. Nitafuta hapa. Ni neno ambalo hata wewe ukilisoma, yaani ukisomewa na mtu kama hujawa makini, utasema kwamba ni kweli Mungu alifanya hivyo. Kwa hiyo kumbe hivi vitu vyote tunavyodanganywa huku duniani ni vya uongo. Mungu sio mtakatifu, lakini Mungu tuliye naye ni mtakatifu, hatazamani na uovu. Yesu aliishi duniani. Kuna mtu mwingine pia alikuwa anafundisha mahali, anasema kwamba ni kweli Yesu atarudi, lakini atakapokuja ataoa mke, lakini haijulikani kama atazaa watoto. Nikamwambia Yesu ni mtakatifu, aliishi duniani, hakugusa dhambi wala hakuitenda dhambi, na akaenda mbinguni akiwa mtakatifu. Anaishi mbinguni mahali patakatifu, mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea sisi ambao tuko kwenye ulimwengu wa dhambi, na atakaporudi hataoa. Na mbinguni, mbingu ile tunayoiendea hakuna kuoa wala kuolewa. Tunaenda kuishi kama malaika, neno linatuambia. Alafu leo utaniambiaje kwamba Yesu atakuja kuoa? Yesu atakuja kuoa na hataoa, kwa sababu Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna roho zingine ukiongea hivyo zinakwazika sana. Isaya 23:17. Naomba sasa hilo neno namalizia hapo, ili ujue kwamba ili neno usipolijua unaweza ukafundishwa na mtu ukakuta amekupoteza kabisa. Hebu soma mamangu.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake. Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Umesikia hilo neno? Naye Mungu Bwana atarudi. Sasa nikakuta yule mtu amewavuruga kabisa wale watu, amewachanganya. Anawaambia hata Mungu huyo alifanya. Nikamwambia sasa twendeni tusome pale chini. Ngoja nisome hilo neno lilivyoandikwa kwa Kiingereza. And it shall come to pass after the end of the seventh years that the Lord will visit Tyre, and shall turn to her hire, and shall commit fornication with all the kingdoms of the world upon the face of the earth. Unasikia? Nikawaambia wale watu nisikilizeni. Nikawaambia nafsi inayotumika hapa inatumika nafsi ya she ambayo inasimama kwa niaba ya mwanamke. Nikamwambia Mungu wetu sio mwanamke. Mungu wetu huwa hasimami na nafsi ya she kwa sababu sio wa kike. Miungu ile mijinga mijinga ndio ya kike, lakini sio Mungu wetu. Hiyo ni moja. Nikawaambia hii she inasimama kwa sababu ya land, nchi. Umeshanielewa? Nchi huwa inaitwa mama hii ardhi kwa sababu inazaa. Ndio maana nchi uliozaliwa inaitwa motherland. Ndio maana lugha ya mama yako inaitwa mother tongue. Kwa hiyo huwezi ukamuita Mungu kwa nafsi ya she. Nikamwambia anayezungumziwa hapa she ni Tiro. Tiro ndo atafanya ukahaba na falme za mataifa yote, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu tuliokuwa nao wakapiga piga makofi akasema afadhali umetuokoa hapa tumetoka. Nikamwambia lakini ametumia nini? Ametumia neno, maandiko haya. Lakini Roho wa Mungu anafanyaje? Anauisha. Bwana Yesu asifiwe.
Hila alikuwa kwenye somo langu, lakini sasa imetokea, nimezungumza. Nafikiri litakusaidia mahali, si ndio eh? Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama nafsi. Nafsi ya mwanadamu inapenda sana mambo marahisi, mambo malaini. Ndio maana anaweza akatokea mjinga fulani akafungua akaanzisha dini yake hapa, akaleta masanamu hapo, akaweka na pombe, akasema hii ya kwangu inaruhusu kunywa pombe. Na watu wakaja, kwa sababu watu sio wanapenda nani vitu vya urahisi. Mungu asaidie sana. Lakini Mungu wetu ni mtakatifu, neno lake ni takatifu, limehakikishwa mara 7 katika nchi. Kwenye tanuru, maana Biblia ikisema karibu ni tanuru. Hili neno limepitishwa mara 7 kwenye tanuru la moto na likatoka likiwa salama, likatoka likiwa kamilifu, likatoka likiwa na nguvu, likatoka na uwezo wa kuponya hata kama kuna mahali unaumwa saa hii. Kwa sababu nimelihubiri hili neno, sio kitu kingine. Kwa sababu nimelihubiri neno, amini kwamba unatoka ukiwa umepona. Kama unahitaji ambalo unaona kwamba limekushinda muda mrefu, unatembea kwenye hiyo taabu, amini kwamba kwa neno hili Bwana anaenda kukuponya. Amini kwamba kwa neno hili Bwana anaenda kukuvusha. Amini kwamba kwa neno hili Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Amini kwamba kwa neno hili Bwana anaenda kukuvusha. Anaenda kukuvusha na ushindi mwingine. Anaenda kukuvusha kwenye viwango vingine. Hutabaki hivyo ulivyo. Utaishi kama ulivyoishi mwaka huu. Lakini Bwana anataka ukavuke ukiwa mtu mwingine. Bwana anataka ukavuke na viwango vingine. Kama ni huduma yako Bwana akaistawishe. Kama ni pale ambapo adui alikuwa amekushikilia akakuachia kwa hili neno ambalo ni moto ulao. Biblia inasema ni nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Hata kama wamekusimamishia ukuta, hata kama wamekuwekea kuta, wamekuwekea vipingamizi, wameweka vizuizi kwenye biashara, wameweka vizuizi kwenye kazi yako, ili usipande cheo, ili usionekane, ili usipate kibali. Lakini kwa neno hili ambalo nimelitamka hapa, nimetamka neno la Bwana, sijagoshi na kitu kingine, sijachanganya na kitu kingine. Bwana akakufanyia wepesi, Bwana akakufanyia neema, Bwana akakuongeze leo, Bwana akakunawirishe, Bwana akakustawishe tena kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba usimame hapo ulipo. Rapashantaraba shakayamando rika sakaraba senta, katika jina la Yesu. Naomba nikamshukuru Mungu. Kama kuna mahali unaumwa, weka mkono. Bwana yuko kazini. Hili neno lina miguu, lina macho, lina mikono. Ndio maana Bwana anasema nitakutegemeza. Ndio maana Biblia inasema neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, neno la Bwana likamjia Danieli. Ina maana hili neno linaweza likaja kwako. Na kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 anasema ulituma neno lake ili kutuponya na kutuondoa kwenye maangamizi yote, katika jina la Yesu Kristo. Ewe ugonjwa, unasikia sauti ya neno saa hii, naruhusu malaika walio wepesi kuitekeleza sauti ya neno wapite kwenye damu, kwenye nyama, mishipa, mifupa na viungo vya mtoto wa Mungu huyu ambaye anahisi maumivu, ambaye anahisi mateso, katika jina la Yesu Kristo. Nakemea magonjwa, nakemea mateso, nakemea maonevu, nguvu zote za giza, majini na mapepo, vifungo vya kila namna, hila za shetani, mipango ya giza, maneno aliyonenewa na yafuta kwa damu ya Yesu, maneno ya kumkandamiza, maneno ya kumwonea, maneno ya kumtesa, hila yoyote iliyojificha nyuma yake kwenye maisha yake, naiteketeza, naiangamiza kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa neno. Napiga kila nguvu, napiga kila kizuizi, napiga kila roho, nateketeza nguvu za giza, nateketeza mashetani na majini katika jina la Yesu. Napiga madhabahu zote zilizoshikilia maisha ya mtu, madhabahu za asili, madhabahu za ukoo, madhabahu za kabila, madhabahu tawala wenyeji, madhabahu za wachawi, madhabahu za kiganga, vilinge vya wachawi, vilinge vya waganga, na viteketeza, na haribu, na lipua. Achia, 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 achia maisha yake, achia biashara yake, achia uchumi, achia huduma, achia amani yake, achia ndoa yake, achia kwa jina la Yesu, achia watoto wake. Rapashanta, rapopo, rapashekemano, rikanda rabababa, shakara babababa. Vifungo kwenye miguu katika jina la Yesu, vifungo kwenye miguu, vifungo vilivyo kwenye miguu, na kata kila kamba, kila kamba kwenye miguu inahusu.
Inazuia hatua za mtu, inazuia hatua. Nakata hizo kamba, nakata hizo kamba. Chochote ulicholishwa ukiwa usingizi, hey, kila ulicholishwa ukiwa usingizini, tapikwa kwa neno la Bwana, tapikwa kwa neno la Bwana, tapikwa kwa neno la Bwana. Hilo neno ni moto, hilo neno ni upanga, hilo neno ni moto, hilo neno ni silaha. Na alituma sahi, na alituma kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima, ninatangaza uponyaji, ninatangaza neema mpya, ninatangaza kibali. Baba, asante kwa sababu ya madhabahu hii uliisimamisha wewe, uliiweka wewe pamoja na mtumishi wako. Na ibariki madhabahu hii. Naomba neema na kibali zaidi. Naomba moto wa madhabahu usizimike. Naomba nguvu ya madhabahu isizimike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Madhabahu ikajibu kwa moto, ikajibu maombi ya watu, ikajibu maswali ya watu. Ya papa rikanda rabababa jamasapoika teresesi piepo kuramashenteria baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa sababu utalitukuza jina lako. Mahali hapa itajulikana upo Mungu. Mahali hapa itajulikana ipo madhabahu yako ambayo itawavuta watu kutoka kusini, itawavuta watu kutoka kaskazini, itawavuta watu kutoka mashariki, itawaleta watu kutoka mashariki na magharibi, kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kanisa lako, asante Yesu kwa kila mmoja. Sifa na utukufu na heshima narudisha kwako, maana peke yako unastahili, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen.
Kasha.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa na matatizo ya namna yoyote yamekwisha. Aliyekuwa mgonjwa amepona. Na kwenda kuahirisha ibada hii ili tuende kwa amani ya Mungu wetu. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uliye juu ya yote, ninaliita jina lililo la pekee sana lako Yesu Kristo. Hilo ni jina umetupa Bwana, ni ngao yetu. Mfalme Mungu, asante kwa uwepo wako. Asante kwa kumtumia mtumwa wako kwa neno zuri lenye ujumbe wa pekee. Mungu, umesema nasi, umesema na kila mmoja mahali hapa. Tazama, umemponya mama yule, umemponya kijana yule, lakini umeganga mioyo, Bwana wa majeshi, iliyougua. Asante Mfalme Mungu kwa majibu ya maswali tuliyokuwa nayo. Umeyajibu kupitia kinywa cha mtumwa wako, nami narejesha heshima nyingi, sifa zote mbele zako Mungu wetu, katika jina la Yesu. Na hivyo Mfalme, nauweka mkutano huu hata tunapokwenda kuondoka mahali hapa. Baba, nakusihi kila mmoja akaondoke na ujumbe na neno hili. Mfalme Mungu, tukapate kuishi kwa neno hili. Bwana, ukaonekane pale tunapokwenda kukanyaga, kugusa, tunapokwenda kuingia na kutoka. Ukaangalia hata vyakula na vinywaji tunavyokwenda kula na kunywa mchana huu. Mungu, ukahudhurie katika kila tunalokwenda kuhusika nalo. Ukawe baraka Mfalme, uzima na afya katikati yetu. Mungu, tazama Bwana wa majeshi, ninakataa roho zote zitokazo kuzimu, kuanzia hofu, mashaka, wasiwasi, nguvu za namna zote za kuzimu, wanga, uchawi na matego, nguvu ya ajali za namna zote zikashindwe. Lakini Mungu, utukufu wako Bwana ukamfunike kila mmoja kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, na katika anga lote. Bwana, ukaonekane hata kwa wajawazito.
Ninawaweka mikononi mwako. Ninauliza Bwana ukaonekane mfalme Mungu kwa watoto wao matumboni na hata kwa afya zao, ukawalinde na kuwatetea. Bwana ukaonekane hata kwa wagonjwa ambao hatuko nao mahali hapa, ukawaponye kule waliko. Angalia Bwana wa majeshi mahitaji ya kila mmoja. Bwana ukaonekane kuganga na kuponya. Ninarejesha heshima zote, sifa na utukufu mbele zako katika jina lako Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu awabariki sana na muwe na siku njema.